Na leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tufahamu siku nzuri na mbaya za kila nyota. Naam, kila nyota ina siku zake ambazo nzuri na siku zake mbaya. Naam, siku nzuri ambazo mambo yako ukifanya nakuwa nafanikiwa, au siku hiyo mambo yako yanakuwa yanafanikiwa, na siku mbaya ni siku ambayo inakuwa ya mikosi, magonjwa, matatizo ya kila aina. Naam, tuanze na nyota ya kwanza kabisa ni nyota ya punda. Nyota ya punda ni majina yanayoanzia na herufi A, A, M na Y. Siku yao nzuri ni Jumanne mchana. Hapa manake ndo mambo yanakuwa yanakwenda vizuri kabisa, yanakuendea vizuri. Na vile vile siku yao mbaya ni Jumanne usiku na Jumatano mchana. Hizi ndo siku ambazo za mikosi, mabalaa, matatizo ya kila aina. Pia vile vile tuendelee na nyota ya pili ambayo ni nyota ya ng'ombe. Ndiyo nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12. Na ni majina yanayoanzia na herufi B, N, Z. Hawa ndio nyota yao ya ng'ombe, B, N, Z. Siku yao nzuri ni Jumatano mchana. Hii ndio siku yao nzuri. Kwa hiyo mambo yao yanakuwa yananyokea na jambo lolote wataolifanya linakuwa linafanikiwa. Siku yao mbaya ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumatano usiku. Hizi ndio siku zao mbaya watu wenye nyota hii ya ng'ombe. Na shida yoyote ikikufika wakati huu, basi kupona itapona kwa tabu sana. Yaani inamaanisha unaweza ukahangaika we kutafuta waganga ikapona, yani kwa tabu, kwa kuchukua muda mrefu, au isipone kabisa. Ya. Naam, tuendelee na nyota ya tatu ni nyota ya mapacha. Nyota ya mapacha ni majina yanayoanzia na herufi C na O. Hapa watu wengi wanaingia akina Omari, akina Osama. Kwa hiyo watu hao wote nyota yao ni mapacha. Siku yao mzuri ni Jumatano mchana, siku mbaya ni Jumanne usiku na Jumatatu mchana. Kwa hiyo ili kufanikiwa unatakiwa mambo yako uyafanye katika siku iliyokuwa mzuri. Maana yake hizi siku mbaya ndio inakuwa siku ya mabalaa. Na tuendelee na nyota ya nne, nyota ya kaa. Ni majina yanayoanzia na herufi D na P, ni nyota yao ya kaa. Hapa kuna pili na wote yanaanzia na jina P, D na P. Nyota yao ni kaa. Siku yao mzuri ni Jumatatu mchana, siku yao mbaya ni Jumatano mchana. Na nyota ya tano ni nyota ya Simba. Nyota ya Simba ni majina yanayoanzia na herufi E na Q. Nyota yao ni ya Simba. Siku yao mzuri ni Jumapili na siku yao mbaya ni Alhamisi. Alhamisi mchana na Jumatatu mchana. Kwa hiyo katika siku nzuri unaweza ukafanya mambo yako, mfano labda saa nyingine hata katika masuala labda mapenzi, kurejesha mahusiano, unaweza ukatumia dawa, mambo ya katiki moja kwa moja yani. Yaani ndio kwa hivyo. Kwa hiyo siku nzuri ina faida yake na ina manufaa yake, lakini kwa siku mbaya ndio siku ambazo mtu unakuwa mambo yako yanakuendea hovyo, mambo mabala mabala. Nyota ya sita ni nyota ya Mashuke. Mashuke ndiyo nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12. Ni majina yanayoanzia na herufi F na R. Watu hawa nyota yao ni nyota ya Mashuke. Na siku yao mzuri ni Jumatano mchana. Unashauriwa siku hii kuitumia katika mambo yako yote ya kimaendeleo. Unaweza ukaitumia siku hii, na hususan hata katika masuala ya mapenzi unaweza ukaitumia siku hii. Yaani katika majambo yote, hata kufarakanisha mambo yote unaweza ukaitumia katika siku hii na yakafanikiwa. Pia vile vile siku hii ina siku yake mbaya. Wenye nyota hii wana siku yao pia ni mbaya, ambao mambo yao yanakuwa yanawaendea ovyo. Unaweza ukaletewa taarifa za vifo, yani mabalaa ya kila aina. Siku yao mbaya ni Jumanne mchana. Naam. Naam, nyota ya saba ni nyota ya mizani.
Naam, nyota ya mizani ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12. Ni majina yanayoanzia na herufi G na S. Nyota yao ni ya mizani. Siku yao nzuri ni Ijumaa mchana. Kwa hiyo katika masuala yote ya kheri hapa yanafanikiwa na yasiyokuwa ya kheri. Hii ni siku ambayo ya manufaa, mafanikio kwa mtu wenye nyota hii. Pia vile vile siku yao mbaya J5 mchana na J2 usiku ndio siku mbaya kwa watu wenye nyota hii. Naam, nyota ya nane ni nyota ya nge. Nyota ya nge ndiyo nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12. Naam, wenye nyota hii ni wenye majina yanayoanzia na herufi H na T. Hawa ndio wenye nyota hii ya nge. Na pia vile vile nyota hii na siku yao nzuri na siku mbaya. Siku yao nzuri ni Jumanne mchana ndo siku yao nzuri. Siku yao mbaya ni Jumatano mchana na Jumapili usiku. Namba 9 ni nyota ya mshale. Ni jina linaanzia na herufi I. Nyota yao ni nyota ya mshale. Siku yao nzuri ni Alhamisi. Siku yao mbaya ni Jumatatu mchana. Nyota ya 10 ni nyota ya mbuzi. Ni majina yanaanzia na herufi J na V. Siku yao nzuri ni Jumamosi. Siku yao mbaya ni Jumapili mchana na Jumatatu. Nyota ya 11 ni nyota ya ndoo. Majina yanaanzia na herufi K na W. Siku yao nzuri ni Jumamosi mchana. Siku yao mbaya ni Ijumaa. Nyota ya mwisho kabisa ni nyota ya 12, ni nyota ya samaki. Ni majina yanayoanzia na herufi L, U na X. Nyota yao ni ya samaki. Siku yao nzuri ni Alhamisi. Siku yao mbaya ni Jumamosi mchana na Jumanne usiku. Naam, huo ndio mlolongo wa nyota 12. Kwa hiyo naye mwenyewe hapo utaangalia na utajua kwamba nyota yako ni ipi. Ya, mimi sina mengi zaidi bali nakushukuru wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Nasema tukutane kwa madarasa mengine yajayo. Pia vile vile unaweza ukatoa maoni, ushauri, kusubscribers, ukashare na